Kwa jina anaitwa Mwalimu Mekos Maingu ambaye ni katibu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu halmashauri ya mji wa Tarime. Ninashukuru sana kwa hiki ambacho Mheshimiwa Matiko amekifanya, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa Tarime tumeweza walemavu kushirikishwa katika michezo ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaomba aendelee na moyo huu ili kusudi michuano hii inapotokea tayari tuna moja inajenga uhusiano kati ya wenzetu na wenzetu, lakini pia inaiboresha afya ya kimwili. Kwa hiyo tunaomba aendelee na pirika hizi za programu za michezo kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Tunahimiza wenzetu wenye ulemavu wanaposikia kwamba kuna mambo ya kushiriki katika michezo wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hii moja inaboresha afya za miili yao pamoja na kudumisha mahusiano kati yetu. Ninaomba kwamba iendelee, iwe endelevu, isiishie hapa tu, kwa sababu hii moja inaleta hamasa ya michezo katika halmashauri ya mji wa Tarime.
Asante. Kwa majina naitwa Ezra Isiagi Bilai, ni mshiriki wa mbio za baiskeli ambayo nimeweza kushiriki katika siku ya leo na nimeweza kushinda. Binafsi ni furaha kubwa kwangu na hata kwa wale ambao walikuwa wametamani kushiriki. Lakini zaidi ya yote nikipenda kuomba katika michezo hii ya mbio ya baiskeli, kwangu mimi ni mara ya pili kushinda katika wilaya ya Tarime. Lakini tulikuwa tumesahau kwamba hamna michezo hii. Kwa hiyo imekuwa furaha kwetu ambapo tumeweza kuiona kwa mara ya pili tena. Hivyo ningependa zaidi michezo hii iendelee kwa sababu itakuwa ni hamasa kwetu na itatufanya kutujijengea uwezo wa kufikiri au kupata mbinu mbalimbali ambazo pia pengine kwa kupitia michezo hii itatuendeleza kifikra na hata kiuchumi pia.
Kwa majina naitwa Samuel Nyamuhanga Mwita, na hii ni mara ya kwanza kuweza kushiriki katika mashindano hayo ya watu wenye ulemavu. Lakini pia kwa kushika nafasi ya pili katika mashindano mimi nimefarijika. Lakini pia ninaomba na mashirika mengine na kampuni zingine na taasisi wawe chachu kama alivyoanza Esther Matiko ambao ni Matiko Foundation. Lakini pia nawahimiza na watu wenye ulemavu wasikate tamaa, waweze kushiriki, waweze kuwa tunafanya mazoezi hata ndani ya kata, hata ndani ya mtaa. Tupo watu wenye ulemavu, watu mbalimbali na watu ambao hawawezi kuona, ambao ni vipofu, na wenyewe waweze kushiriki na wenyewe wasikate tamaa sana. Lakini pia tunahimiza ndani ya watu wenye ulemavu mambo yawepo kama hayo, ni kuweza kuweka viungo vizuri na kuweka kufanya mazoezi na kuweza kujituma, ili Mungu tunaona kwamba tuweze kufanya kazi kama serikali inavyotusapoti ambayo inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan. Na sisi hapa tunashukuru Matiko Foundation ametusapoti sehemu kubwa, tumejitambua na tunahitaji kujitambua na bado aendelee. Tuna vyama 7 vyote wawe kwenye mashindano hayo.
Kwa majina Babu Nation, mshiriki wa mashindano ya magunia. Magunia nijiandaa mapema na najua nitashinda. Na mashindano ya Esther Foundation, mashindano mazuri, wanahamasisha vijana waweze kupata ajira kupitia michezo kwenye nyanja zote, walemavu, watu wa jinsia zote, ili wapate kufurahia michezo kama hii. Watu wanamshukuru sana na sisi wamshukuru sana.
Kwa majina naitwa Neema John. Nimefurahia sana japokuwa sina mazoezi. Ni vizuri tukawa tunapewa mazoezi na haya hii michezo iwepo mara kwa mara. Nashukuru sana.
Nimejisikia vizuri. Naitwa Aisha Chilikula. Nimejisikia vizuri. Ndio. Ajitahidi kufanya mazoezi.
Kwa jina naitwa Neema. Mimi niko tayari kwenye kazi, lakini tunaomba kila mara tufundishe mazoezi. Alafu tuzoe kwa sababu tumeshakaa siku nyingi sana.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja Na Secretarial Course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.